Mzozo wa uongozi umekumba chuo kikuu cha Nairobi kufuatia kuahirishwa kwa uchaguzi wa chama cha wanafunzi. Kaimu rais wa chama cha wanafunzi UNSA Michael Soi anaonya kwamba kuahirishwa huko kunakohusishwa na kesi iliyoko mahakamani kumesababisha ombwe la uongozi katika uwakilishi wa wanafunzi. Uchaguzi huo ambao awali uliratibiwa mwezi Machi ulisimamishwa na Mahakama Kuu ambapo uamuzi unatarajiwa baadaye mwezi huu. Viongozi hao pia wanahoji kucheleweshwa kwa uteuzi wa maafisa wakuu wa chuo hicho, wakisema wengi wamekuwa wakishikilia nyadhifa zilizoachwa wazi kwa muda mrefu.
Our exams are starting in 2 weeks' time. But there is a deliberate action to ensure that these elections do not happen. And what we want to ask is, who is this person who is holding back the elections from being done? Is it because of the laxity that has been there, because everybody else doesn't want to take the responsibility because they are in acting capacity?
And they have gone ahead to even sabotage the student body by suspending elections, and now nobody can speak when the accommodation fee rises, and nobody can speak when the comrades are suffering. We are not going to allow.
So our irreducible minimums are that the student elections should be conducted so that we have substantive student leaders, and the process of appointing the vice chancellor should as well be fastened so that we as well have a substantive VC. So failure to this, we will have no option but to call for mass action.